Change, and I am most honored to present her with an award here this evening. Congratulations, Salama. Hongera sana.
Vigeregere jamani. Hongera sana Salama. Congratulations. Hongera sana. Wanasema msichana aliyejikwamua kiuchumi anajiamini, na Salama kazi yake ni hiyo. Tumpongeze akiwa anarudi, lakini tumpigie pia makofi Julia kwa kazi aliyofanya. Thank you so much. So Tadi, ile ya mwisho sasa ndio hii. Ile ya mwisho ndio hii sasa.
Ile ya mwisho ndio hii hapa, si ndio?
Ehe, ndio. Na kwa kipekee kabisa kwa kinara huyu wetu wa mwisho tungependa kumkaribisha atakapokuja presenter, tutapenda kushuka hapo chini ili tuweze kufanya zoezi kwa uzuri zaidi.
Haina shaka.
Yes.
Basi nisipoteze wakati, nimkaribishe ndugu Amir Abdallah, representative wa KPMG. Karibu mbele tafadhali, ili uweze kusoma kwa heshima maelezo na kutoa tuzo. Karibu sana, makofi kwake tafadhali. Karibu sana Bwana Tadi.
Habari za jioni. Kwa mara ya kwanza Taji ameweza kufanikisha kutaja KPMG. Ni zaidi ya mara tano nimekuwa nikimsikia, na the last time when he was asked to pronounce KPMG, he actually said Xi Jinping. I'm very pleased on behalf of KPMG to present this award to Ms. Faustina Urassa, GBV champion, survivor with an impact.
Karibu sana kinara wetu. Naomba asogee tu hapo kama nilivyoelekeza. Yes. Safi kabisa, hongera sana.
It is the last award, but you all have seen the video. It's a very, very touching story. Until the year 2000, Miss Faustina Urassa was living the life of her dreams. She was happily engaged and pregnant until when an accident left her disabled and she was completely abandoned by her fiancé. She was pregnant, disabled, and she was alone. She found herself at the mercy of discrimination by the very people that she trusted and she loved, including her fiancé and some of the religious leaders. Why? Because she couldn't work again because of the disability. And she found herself being treated as a second-class citizen. This lack of empathy found her facing the rock bottom in her life, and suicide seemed to her as the only way out. She wanted to kill herself. But despite all this, she was able to deliver her baby safely, and thanks The Rehabilitation Hospital. It's a very, very touching story. This turn of event inspired her to become the champion we are all celebrating her today. She began her new life by making clothes and bed covers, but also she was visiting hospitals to inspire other women who were giving up because of their disability. And because of this, she was chosen as one of the community change makers to attend a peer education courses in Western Cape, South Africa. After observing all these multiple forms of violence against women and girls, Miss Faustina founded Songambele, and she's now a managing director. She did this purposely to inspire and encourage women with disability to become economically resilient. And by doing so, she saved many, many lives for those who thought they could no longer do more because of their disability. Ladies and gentlemen, as I stand in front of you, I have the privilege and I'm pleased to celebrate her life, to celebrate the efforts she made and she's continuing to make to end the violence against women and girls. I have the privilege and honor to declare and recognize her as a champion of change. Thank you.
Freestyle. Huh. Yeah. Huh. Yeah. Huh. Yeah. Huh. Yeah. Yeah.
Wakina mama ndani ya ukumbi huu, naomba nisikie vigelegele kwa wingi tafadhali.
Vigelegele.
Hongera sana Faustina Urassa. Ujumbe unasema ustawi wa mtu mwenye ulemavu, msaada wa kwanza ni familia yake. Utakavyomchukulia mtu mwenye ulemavu na jamii inavyomzunguka ndivyo hivyo utakavyomchukulia. Hongera sana, safi sana kakaangu Abdalla, kwa kweli umesoma vizuri with a lot of passion. Na hii tuzo, usiwe na wasiwasi, koti lako halitaungua. Kwa hiyo angalia mbele na mtabasamu pamoja, kwa sababu dada Fausta ana bonge moja la tabasamu kusema kweli. All right, there you go.
Jamani, Fausta akirudi peke yake jamani, wamama mko wapi?
Kwenye viti vyetu jamani.
Wa vijana, wa baba, tukaribu tucheze naye akiwa anarudi kukaa.
Katibu, tumefurahishwa sana na pongezi hizi kwake yeye mmoja, lakini hii itahusu wote ambao wamekuwa ni washindi.
Yes. Kabisa kabisa.
Wote ambao wamekuwa ni washindi ma champions usiku wa leo. Tumepata kahitilafu tena kidogo cha umeme, lakini skrini yetu itakaporudi, nia yetu ilikuwa tupige ile sehemu ya tatu. Kwa hiyo tusubiri kwa hilo, lakini kwa hivi sasa naona tukaribishe kwanza burudani, tupate nafasi ya kupata soda zetu, vinywaji mezani, na pia tunakabidhi hii microphone kwa kikundi chetu. Kama hauna maelekezo mengine yoyote mwenzangu, tafadhali.
Hapana, nafikiri twende tu kwenye burudani kaka Taji, tuburudike, tufurahi. Unajua kama alivyosema kwenye opening speech Dadana, it's a celebration.
Naam, naam. It is.
It's a celebration, so let's celebrate.
Tushereke mabibi na bwana. Karibuni sana wana vikundi.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Nasema.